أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الإنسان عنده وصفين, binadamu yoyote ana sifa mbili, ana sifa tamu na ana sifa chungu, au ana sifa nzuri na ana sifa mbaya. Binadamu ukiigusa sifa yake nzuri ukamsifu, we ni mtu mzuri, how kind of you, unacheka na watu, basi binadamu hufurahi hata kama hana. Ukimpamba kidogo anajaa, anapenda. Kwa hiyo njia ya kuuchota moyo wa mtu na kuuchuma basi ni kumtajia mazuri aliyokuwa nayo, na saa nyingine kumjaza hata hana. Lakini pia binadamu ukimtajia sifa yake chungu ambayo ni sifa mbaya, hata kama ule ubaya anao bado atakuchukia sana. Japokuwa kitaalamu ukimpata mtu anayekuambia ukweli, hata kama unauma usimchukie, kwa sababu atakuwa amekusaidia sana. Basi sifa hizi zimezidi zaidi ya ziada. Kwa mwanamke, mwanamke anapenda sana kusifiwa, na hili limekuwa ni jambo la wajibu katika mahusiano ya halali. Wajua, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yakasababisha Uislamu wako ukafana, na ni mambo ya sheria. Mwanamke ni kama mtoto mdogo. Mwanamke anahitaji maneno mazuri, maneno ya ubunifu, hata kuanzia jina lake tu ulipambe. Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimuita Mama Aisha ya Aish, hamalizii Aishata, yani analiita kwa madaha ya Aish, alimradi tu. Na hilo halitoshi, baadaye akamuita ya Humairati. Humaira mzuri, hata cheupe inaingia. Kichagua majina mazuri. Na ni zaidi ya hivyo, Mtume akiwapamba na akiwajaza. Basi mara nyingine mwanamke anakuandalia chakula, naye ni haki yake kujipamba vizuri. Basi anavyoleta kijiko kile au chakula, ukimwona pale kidogo mjaze, mpendeze, unavutia. Basi ataweza akajifanya amesahau kitu, kumbe hata hajasahau. Na usipoyafanya hayo, ndoa itabakia kuwa hatarini. Zingatia kisa hiki. Alikuwepo bwana mmoja alipata kumuoa binti, na mwanamke huyu alikuwa ni mzuri sana wa maumbile, masha Allah. Na sisi tumeambiwa tuoe wanaotuvutia, anavutia ni mzuri, lakini mumewe alishindwa kutambua thamani ya uzuri wake, akamchakaza, akamfubaza, akawa tena ule uzuri umeondoka mwanamke, sura imejaa huzuni. Wakiwa wanaishi katika mtaa fulani, basi kuna bwana mmoja alikuwa akipita katika barabara. Wakati anapita, jirani akamwona yule mwanamke, ile kumtizama kwa umakini akatambua huyu mwanamke ni mzuri, tena mzuri sana. Lakini mumewe hakutambua thamani ya uzuri wake. Sasa kwa sababu hakutambua thamani ya uzuri wake, mimi inshallah kheri nitamuonesha thamani ya mkewe. Na wanaume wana gilas, akiujua udhaifu wako wanautumia pale pale ili akunyang'anye mkeo. Kuna watu wao ghamu yao na hamu yao Kumchukua mkeo. Na kwa nini mkeo achukuliwe? Basi akipita pale asubuhi katika baraza la mwanamke yule, yule bwana anapita pale anatoa salamu, shemeji, salamu alaikum, watoto wanaendeleaje? Mimi ndugu yako bwana. Anajiintroduce mpaka mwanamke akauliza, hizi bashasha hizi ni za wapi? Tabasamu hizi za asubuhi hizi ni za wapi? Mtu from nowhere, hatujuani. Ah, shemeji usishangae sana, mimi jirani yenu niko mtaa fulani fulani. Basi inshallah kheri. Haya, napita tu. Akajua ni mtu kapita na mambo yake. Yule bwana alivyorudi akaendeleza salamu, shemeji, haya ndo narudi, vipi mwenzangu yupo au katoka kidogo? Haya inshallah utansalimia shemeji yenu, napita kidogo. Kesho anaongeza salamu na maneno, shemeji vipi hali, mzima? Alafu akaongeza jambo la ugonjwa, akamsifu, shemeji wewe ni mtu wa wapi wewe? Mnafanya kazi kabila yenu, uwanja umependeza, umefua nguo mapema, umeosha vyombo mpaka vimekuwa kama kioo unajiona. Ama Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka ya hali ya juu, shukrani sana. Akawa anafanya mambo kama haya, lakini mumewe akirudi hakuna salamu, hakuna mapenzi, hakuna kusifiwa. Inshallah kheri, anarudi saa 5 za usiku, mwanamke kavaa vizuri mpaka anavua zile nguo zinamchosha, mume harudi, hampi nafasi. Watu wakioana mara nyingine wanakuwa kama watoto, wataniane kidogo, wafurahishane kidogo. Kisha baada ya hapo ikatokea tena yule bwana siku ya tatu akaongeza zile salamu, zinazidi. Basi yule mwanamke akaanza kuhisi anapata faraja, kwani kuna ubaya gani? Si ananizungumzisha huyu mkaka, mashallah, mtanashati, anacheka, hampiti mtu bila ya salamu, kumbe ni wewe tu. Ah, tabasamu kweli kweli, sio ataka kuniambia nini? Angalia mwanamke, ya raiti mume wangu angekuwa kama huyu. Basi mpaka akawa anaona kama anapumbazika, analiwazika. Basi siku hiyo yule bwana mkubwa akiwa hajapita, amechelewa, yule mwanadada hutoka kabisa pale barazani, anamsubiri, mbona leo shemeji hajapita? Au alipita, mimi nilikuwa ndani nimechelewa kutoka. Ah, yule anakuja anaanza kufurahi, naona hapa hapata raha. Lakini kwa mumewe kusemana, kutukana tu. Basi akija, shemeji vipi, upo? Nipo, nikajua leo umepita. Mbia nipite nisikujulie hali, ningesimama hapa hapa. Haya, inshallah si tupo, hongera, mzima, tabasamu ya hali ya juu. Na kutabasamu ni sadaka, tena inazidi hasa mtu kwa mwenza wake. Na mtu akitabasamu, kuna muscles 8 usoni zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Na Mtume asema afdalul fadail, mambo matukufu ya matukufu, idkhalu sururi ala almuslim, ni kutafuta njia ya kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Sembuse mke, kimfurahisha mke, mambo yake ni makubwa. Wako baadhi ya watu wana itikadi hii kugombana, kutukanana ndo kukuzana. Hayo ni maisha ya kimotoni motoni. Ndoa imeahidiwa sakan, utulivu wa hali ya juu, mapenzi, raha na kwenda mbele. Mnaongeza siku zenu za kuishi, mnaliwazika, mnapumbazika na shida kama mnakuwa mnapendana. Siku miongoni mwa siku, yule bwana akajiongeza kwa yule mwanamke, akamwambia, shemeji, kama hutoona vibaya kidogo, angalau ungenipatia namba yako. Mwanamke ili umchote ni mambo matatu: ifrigh alwaqti, umpe muda. Huyu bwana alikuwa akimpa muda mke ambaye si wake, mke wa mtu. Ufikiri muda wa nini? Kucheka naye, kuzungumza naye.
Kwa sababu mwanamke huwa akizungumza zungumza kidogo, akili yake inabakia salama, asikilizwe, azungumzishwe. Haya ni mambo muhimu sana haya. Mambo ya kazi yanakuja baadaye. Sasa alimpa muda hapa. Jambo la pili ni kumjali. Vipi nitamjali? Kwa sababu anajua jinsi ya kuukomba moyo wa mwanamke. Akachukua namba ya simu, dakika 10 ni nyingi, akamrushia credit voucher ya shilingi 5,000. Mwanamke akashangaa, halo shemeji, halo, ehe, mbona umenitumia hela? Ambia sina nia mbaya na wewe shemeji yangu, na kuheshimu na utabakia kuwa shemeji yangu. Hiyo ni hadia, zawadi, sikupe wewe, nimpe nani? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie katika biashara yako. Siku ya pili kaongeza vocha kwa mume wake, akinunua. Saa nyingine kuna wanaume wabakhili mpaka vitu vya sokoni aenda kununua mwenyewe, na ikibaki shilingi 100 kama ametuma anaitaka. Mume mbakhili mtihani kidogo. Jiwe. Jiwe. Lazima hii inaitwa care, kumjali mwanamke. Mwanamke hana mambo makubwa. Hata ile pipi ya shilingi 100 kwake ni jambo kubwa ukiwa umembebea kama mtoto. Lazima umjali, lazima umpe. Mwanamke anapenda akinunua mboga chenchi irudi anahesabu hesabu japo mashilingi mashilingi yale. Hata una 1000 wewe chenchi 200 200 afu mjazie, basi uziona nyingi kweli kweli mwanamke. Na hela zangu sasa hivi zimefika upe, hata kanipa mume wangu. Kanipa mume wangu. Huyu bwana kaongeza akampa 20,000, mume hajampa hata kitu. Mbona shemeji umeongeza hela hizi? Ambia shemeji, hiyo soda sasa hiyo. Mwenyezi Mungu kanifungulia fungulia leo na mimi kidogo. Kumbe anawekeza, anajali. Hajakaa sawa, kamtumia 50,000. Ah, shemeji vipi? Hapa sasa hivi haulizi kwa ukali, kashaanza kulegea na ile ikramu. Shemeji vipi? Ambia shemeji, tumia wazazi wako. Na mwanamke ili ummalize, hudumia wazee wake, hudumia watoto wake. Ah, haya inshallah nishazituma. Mtu ukijali wazazi wake unammaliza kiasi gani? Hongera, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kaka mkarimu huyu. Anazidi kuongeza, mume wangu angekuwa kama huyu. Mume wangu hayuko hivyo, basi tu Mwenyezi Mungu bwana. Yule unayempenda hakuoi, ule mtihani ndio unaishi nao, ama mimi nina mtihani. Sasa kila saa anasimulia kwa yule mwanaume, niombee dua bwana, ndio hivyo tunagombana, hatuelewani. Mume anazidi kumchakaza tu huyu binti. Siku miongoni mwa siku, yule bwana akajiongeza, akaomba fursa. Akamwambia shemeji, kidogo nina mazungumzo na wewe, nipe fursa, nipe nafasi. Akamwambia sawa. Wakatoka wakaenda pakwenda. Walipofika mazungumzo yafuatia hivi. Akamwambia shemeji, nataka nikuambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu kajalia wewe ni mzuri sana wewe. Na hapa umemmaliza mwanamke ukiambiwa ni mzuri. Ah, wapi shemeji, nilivyoisha hivi, wewe ni mzuri. Ila bahati mbaya mumeo ulompata hajui thamani ya uzuri wako. Ni kweli shemeji unavyosema. Sasa sikiliza, mimi naomba uniamini, nataka nikutoe kwako, nikutoroshe, nikakupe thamani yako. Amezidi kukufuja. Ah, mwanamke akasema hizi zitakuwa kesi na atakuwa matatizo. Akaambia hapo ulipo una matatizo, na hapo unapoishi hujaumbwa wewe uishi kwa matatizo. Wapo watu wanaojua kupenda, niamini shemeji. Sasa kitaalamu, mtu akikubali kupokea chako, unakuwa mtumwa kwake, una 100% kumpa anachokihitaji. Ah, basi sawa sawa. Mara wakatoroshana, mwanaume anarudi na kisirani chake ndani. Wewe mwanamke wewe, hilo ndio jina, wewe mwanamke. Kwani nani alikwambia sio mwanamke? Hata kuita mke wangu mtu anashindwa. Tizama vyumba vyote hamna, karipoti mpaka polisi. Ah, polisi wakamwambia basi vipi, ambia mke wangu bwana kapotea, mazingira kutatanisha.
Polisi wakamwambia nendeni kamuombe Mungu, lakini hapa mjini mtu mzima anapotea hapa bwana. Au saa nyingine wamekuhifadhia mahali, tania kidogo. Bado hajifunzi, asema wallahi akirudi na mvunja miguu leo, yeye ndio nia yake tu. Wakaenda wakasoma khitma, najua kafa Monchwali hayupo. Huyu bwana akamchukua mwanamke moja kwa moja. Alipomchukua hawajaingia nyumbani, geto kwake, shopping, kaimwaga milioni nzima, tafuta nguo unaoipenda hapo kwa mumewe mwaka mzima, kile kijikanda mbili hamna. Hizi nguo tulikuwa tunaziona tu kwenye TV, maduka kama haya, hizi ndio sijui supermarket. Niambia hii sio supermarket. Hizi nguo sisi nasikia tunaziona kwenye maredio tu, maduka haya sijai kuingia, sasa ingia. Mtu anagharamikia. Chengine unataka nini? Bwana gharama, ni kwa ajili yako. Basi akachukuliwa madude kibao, nguo za gharama. Na mwanamke ili awe mzuri, kivazi cha kubadilisha badilisha. Basi wewe bwana kila kitu akimchukulia kwa dazen. Mwanamke ndani ya moyo sasa, hata kama namsaliti yule bwana, potelea pote, maisha ndo haya, hapa nimeukata. Na huyu bwana wala hana uwezo mkubwa, ila anajua matunzo haya. Ushai kula nini? Yeye anakulaga dagaa kauzu na maharage yale yalotoboka toboka yale. Haya, twende nikakuonesha hoteli. Ambia leo ndo awalu marra, first time hiyo biriani nilikuwa naisikia tu inapikwa na Wahindi, kumbe ndo asakula. Mpaka kaenda kwa daktari, huyu vyakula gani virudishe afya yake, ale hivi ale hivi, protini, vitamins. Mwanamke akashaini akapendeza kweli kweli, afya ikarudi, afya ikarudi, matumaini makubwa. Akaambia hata hizo nywele hizo, kama unaenda kilioni, hizo nywele hazina mafuta, twende kidogo saluni ukatengeneze nywele ziwe vizuri hivi. Kamtengeneza mwanamke, hata mafuta ya kupaka hana, anafanana na ukuta maskini wa jiko. Ambia hii ndo Angel Face, hii sijui ndo mafuta gani haya, haya yanaondosha chunusi. Mwanamke anahitaji matunzo ya hali ya juu, na Mtume kashayasema, mvishe unapovaa wewe, mlishe unapokula wewe. Mara mwanamke akapendeza sana. Sasa siku miongoni mwa siku, kwa sababu wanatoka wanarudi, wakapita maskani wakiwa ndani ya gari. Walipopita maskani, mwanamke akamwambia yule bwana, na kuomba upandishe kioo. Kwa nini? Ambia wale waliokaa pale kwenye ile barza pale wa kibariz, mmoja ni mume wangu, namjua ni mkorofi sana, akituona hapa. Yule bwana akasema, hii fursa nilikuwa naisubiri kwa hamu nikutane na mwendawazimu huyu. Akarudi mpaka pale, akamwambia fungua mlango, shuka. Alafu itakuwaje? Ambia wewe niachie mimi, wewe shuka. Akashuka mwanamke yule, ni mzuri, ni mweupe, amepanda hewani, amevaa viatu vizuri, amevaa nguo za thamani, amevaa heleni za dhahabu, anapendeza. Na kitaalamu anasema mwanamke akivaa dhahabu, so mwanamke ndo anavaa dhahabu, matirio yake yanalainisha mwili wake na unatononoka. Kwa hiyo kama una power, mnunulie dhahabu, mnunulie almas. Mwanaume anavaa shaba, mwanamke havai shaba. So shaba madini yake yanausababisha mwili uwe mgumu mgumu. Kwa hiyo mwanaume akivaa dhahabu atakuwa laini laini, itakuwa mtihani Sheikh. Avae shaba kwa hao, lakini hata sisi Waislamu haturuhusiwi kuvaa hata kuchutundika tundika tu ile kamba umening'iniza simu, hayo mambo ya wanawake sio yako Sheikh. Kacha hizi mwanaume haifai, vaa saa tu peke yake, vaa saa tu peke yake. Leo wanaume atuga hereni ya dhahabu tena, unatafuta nini we? Mwanamke ajirembe mapambo hayo. Basi alivyoshuka kwenye kile kituo, watu wote wametoa macho.
Mwanza kusifu, jamani, mmemuona binti yule? Basi hata yule mume wake wa halisi kamsahau, naye anasifu, ah, Mungu angenipa kitu kama kile, ndio ulishapewa. Kamsahau. Akaja yule bwana, alipofika pale anamuuliza yule mume, brother njoo. Sema mimi ndiyo. Akaambia huyu nani? Unamjua? Ambia hapana. Hapana, simfahamu. Una uhakika? Sasa ile una uhakika kumtizama, si mbona anafanana na mke wangu au ndugu yake? Hebu nibahatishe. Akaita jina Mwanauru, akaitikia abe. Ha! Anaanza kukunja ngumi, shekhe, huyu mke wangu leo utaniambia. Ambia huyu sio mke wako bwana, alikuwa mkeo, lakini sasa sie, ndo maana umemsahau. Alafu sisi wote ni wanaume, haina haja ya kupigana, njoo tuongee pembeni. Wanaume hawapigani, watu wapigana na hela sasa hivi. Sasa mimi ninachokisema, wewe ukitaka kupigana uniwezi, ila nina option mbili, chagua ihda amrain. Basi twende mimi na wewe pengine bank, nikakupe hata milioni 5 10 zikusaidie maisha yako. Alafu sisi ukituona na uhawara wetu tuache kama tulivyo, kaa mbali na sisi baina ya mbingu na ardhi. Lakini kama hutaki, susa, usichukue hizo pesa. Lakini ukituona kaa mbali. Kama hutaki kuelewa, akatoa pisto, umeiona hii, na kumaliza nayo sasa hivi Sheikh. Ah, jazma imeisha. Akasema basi niwacha nifikirie kidogo dakika mbili. Ambia fikiria. Akainama. Ungekuwa wewe ungefikiriaje? Ke au taka hela. Huyo mke mwenyewe atataka kurudi kwa mkorofi kama wewe, usiojua matunzo wala kusifu. Kuinama chini akaambia basi tuyamalize kibingwa brother. Unajua tena mjini hapa. Mimi nipe tu hiyo milioni 10. Ambia twende tukakupe milioni 10. Uende tena kijijini ukamtafute mwanamke mwingine uoe, umchakaze, usijue thamani yake, alafu tutakuja kukuibia tena. Huyu bwana kuiba mke sio mazingira mazuri, mazingira mabaya. Sasa ukamchukua kwa uzinifu. Lakini kisa hiki kinafaa ibra, muelewe kuna baadhi ya wanaume wanaoa kwa gharama na wana bahati ya kuwapata wanawake wazuri, lakini wapo wanaume wanawaolea wenzi wao na kwa njia hiyo hiyo. So kila binadamu ana asili ya kutafuta kwa nguvu zake upendo. Mkeo hajapata, ndio maana watu wengi anaogopa kumwachia mkewe huru, sababu anajua wajanja watamchukua. Kwa hiyo mwanaume lazima ujitahidi katika mambo hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila ambaye yuko ndani ya ndoa ajitahidi kumtunza mkewe na ajue ni amana. Anapopata utulivu ni riziki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.